Yetu yanajumuisha mikoa yetu minne ya mashariki kwa maana ya Tanga, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, hivyo naomba kutoa tena wito kwa wananchi wa mikoa hii minne ya Tanga, Pwani, Dar es Salaam na mwenyeji wao Morogoro kufika kwa wingi sana katika viwanja vya maonesho vya Mwalimu Julius K. Nyerere na kushiriki katika maonesho haya kuanzia siku ya kwanza Agosti 1 hadi Agosti 8 ambayo ndio siku ya kilele. Pia kama unavyojua mwaka huu, sambamba na hayo, nichukue fursa hii pia kuwataka viongozi wenzangu wa serikali kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wananchi wakati wote wa maonesho ya Nane Nane. Tutoe huduma kwa kila mwananchi atakayefika katika viwanja hivi, na ili mwananchi huyo asione kama kuja kwake amepoteza muda, bali arudi akiwa ana furaha na akiwa ameona kwamba safari yake ina faraja, lakini pia ina mafanikio kwa malengo aliyokuja nayo. Halmashauri zetu zote ziko pale zinawakilishwa pamoja na taasisi mbalimbali, na mwaka huu pamoja na majukumu ya changamoto za majukumu mbalimbali tulizokuwa nazo, lakini bado lengo letu ni kuhakikisha kwamba maonesho yetu haya yanaendelea kuwa maonesho adhimu kabisa yanayofikia malengo ya kutoa fursa kwa wananchi wote, wakulima, wafugaji, wavuvi, watumiaji wa rasilimali za misitu na wa taasisi mbalimbali kujifunza kilimo chenye tija na matumizi ya rasilimali yenye tija na mbinu za kufuga na kufanya shughuli za uvuvi kwa malengo ya kuwa na tija zaidi, lakini pia wadau mbalimbali wa sekta hizo kuonesha bidhaa zao, wa sekta, wafanyabiashara wa ngazi mbalimbali wakubwa, lakini pia wafanyabiashara wajasiriamali. Mgeni rasmi siku ya ufunguzi maonesho yetu tumesema yanaanza tarehe 1 kwa sababu kawaida maonyesho yetu tukifika tarehe 30 watu wanaruhusiwa kuanza kuweka vibanda vyao na kuweza kufanya biashara zao pale. Kwa hiyo tarehe 31 kuna watu watakuwa na vibanda vyao tarehe 1, lakini rasmi maonesho yatafunguliwa tarehe 2 saa 3 asubuhi, na mgeni rasmi katika maonyesho yetu hayo atakuwa ni Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya 4, mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Ushauri wa Rais wa masuala ya kilimo. Kwa hiyo nawaomba sana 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 ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe 1 maonyesho yanaanza tarehe 1. Kwa hiyo ukija tarehe 1 pale unapata huduma zote, lakini rasmi tunafungua tarehe 2 saa 3 asubuhi, mgeni rasmi Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Kauli mbiu ya maonesho ya Nane Nane mwaka huu ni chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Habari, maandalizi ya maonesho haya hadi sasa yamefikia asilimia 98, na baadhi ya maboresho yaliyofanyika katika sehemu ya maandalizi ya maboresho haya ni pamoja na upatikanaji wa maji, swala ambalo limekuwa changamoto sugu inayowakabili wadau wengi wa maonesho haya na washiriki wa maonesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki. Aidha, katika maonesho ya mwaka huu tumeanzisha jukwaa la B2B, business to business, biashara kwenda kwenye biashara, B2B. Sasa jukwaa hili litakalotumika kutoa mada mbalimbali kuhusu sekta hizi husika: kilimo, mifugo, uvuvi, na rejea tena na bidhaa za misitu. Normally tunaposema agriculture kwenye mizania ya kimataifa, agriculture ni masuala manne: kilimo mazao, kilimo uvuvi, kilimo mifugo na kilimo misitu, bidhaa za misitu. Kwa hiyo tutakuwa na hilo, tutakuwa na jukwaa ambalo saa zote ukienda pale jukwaa hilo litakuwa linatumika. Tutakuwa na wadau na wataalamu mbalimbali ambao watakuwa wanatoa mada mbalimbali zinazohusisha kuongeza tija kwenye maeneo haya manne.
Mada hizi zitatolewa na wakufunzi wabobezi kutoka taasisi mbalimbali za serikali na taasisi zingine, na itafanyika kuanzia Agosti 2 hadi Agosti 7. Kila siku hilo jukwaa la B2B utakuwa ukienda pale bure kwa wananchi, unakaa unapata mafunzo mbalimbali kuhusu kuongeza tija katika shughuli yako ya kilimo unaofanya.